Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama kuna Waislamu wataingia motoni, Waislamu wataingia Jahannam. Ukirejea katika hadithi ambayo anaisimulia Imamu al-Bukhari, hadithi nambari 7437 mpaka 7438, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea mle ndani kwamba wapo watu watakuwa katika Jahannam wanateketea katika moto, moto utaunguza miili yao yote isipokuwa alama za kusujudu. Sasa ili kuwatambua kwamba hawa ni Waislamu, hakuna kafiri ambaye anasujudu mpaka akatoka alama hapa. Hakuna kafiri wa namna kama hiyo. Kwa bila shaka huyu ni Muislamu, ataingia katika Jahannam. Kitakachomuingiza katika Jahannam hali ya kuwa tayari alishatamka shahada ni ujinga wa kumfanya kawa miongoni mwa walioitoka njia kabisa mpaka akatoka katika rahma za Allah tabaraka wa taala, ni ujinga. Sasa ndugu zangu, sasa hivi kuna Waislamu katika aina mbili, mgawanyiko wa aina mbili wa Waislamu. Mgawanyiko wa kwanza ni wa Waislamu ambao wanaona kwamba Uislamu wetu huu ambao tuko nao kwa sasa sio Uislamu ambao mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alituachia, kwa maana Uislamu umebomoka, unahitajika kujengwa na upya kwa misingi ile ile ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili kundi binafsi naipongeza, na Mwenyezi Mungu awajalie, atujalie sote ufahamu, tuzidi kuweza kuyatambua maelekezo yake na nini cha kufanya katika hichi kipindi. Kundi la pili ni lile ambalo linaamini Uislamu ulipo saizi upo sawa kama ambavyo mtume aliuacha, kwa kazi iliyopo kwa sasa ni kuendeleza. Hili kundi ndio kundi ambalo mimi naliita ni la watu ambao hawatumii akili zao vyema, kundi la wajinga. Ndio tunaishi katika maisha ya kijahil, lakini hawa ni wajinga zaidi. Kundi ambalo linaona hakuna ambacho kimetokea wala hakuna ambacho kimeharibika katika Uislamu. Yaani inaona Uislamu ambao mtume aliuacha ndio huu huu ambao upo saizi, kwa kazi iliyopo ni kuendeleza. Hii kundi Waislamu wake ndio wanaodili na kuangalia bid'a kwa sasa, wanadili na kuangalia bid'a kwa sasa. Hasa kama na wewe upo katika hili kundi, siku utakapoondoka hapa duniani, jiandae kuwa miongoni mwa Waislamu ambao wataingia katika Jahannam. Kwa sababu gani? Kipindi tulicho nacho Uislamu ushaporomoka. Uislamu alioacha mtume sio Uislamu ambao mimi nawe leo tupo nao. Hasa how come, namna gani inakuja wewe unaona uko sawa, huna tatizo, umenyooka? How come? Uislamu ulipofikia kwa sasa sio ule Uislamu mtume aliouacha. Sasa nini kifanyike? Twende turejee Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza nini tukifanya ili tuweze kujijenga sisi na kujenga Waislamu wengine. Siku ya Kiyama utaingia motoni, kwa sababu Allah anasema tuliwapaeni nyinyi nyoyo zenye kufahamu mambo, lakini hamkuzitumia kufahamu hayo mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa aya inayopatikana katika Suratu Araf aya nambari 179, aya inasema hakika tumeiumba Jahannam kwa ajili ya majini wengi na watu, kwa sababu tumewapa macho hawaoni kwa hayo macho, tumewapa nyoyo hawafahamu kwa hizo nyoyo, hao ni kama wanyama, Mwenyezi Mungu akasema. Kwa ndugu yangu, epuka kuwa katika hili kundi la pili. Kipindi tulicho nacho sasa tuko nje kabisa ya maisha ya Uislamu, kuanzia sekta ya utawala, elimu, uchumi, completely kabisa tuko nje. Haijafika hatua walimu wenu wakakwambieni kwamba kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mimi niko mbali na Waislamu wanaoishi kwenye miji ya kipagani. Miji ya kipagani ni ile ambayo inaishi katika Maisha ambayo sio maisha ya kuhukumiana Kiislamu wala kuongozana Kiislamu. Hiyo ndio miji ya kipagani. Na hayo maisha ndani ya hiyo miji ni maisha ya kijahil. Na maisha ya kijahil manake kiongozi wa maisha hayo huwa anakuwa ni Ibilisi, Shetani. Sasa ndio mimi na wewe tunaishi katika hayo maisha. Lipo jambo Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema tulifanye katika hichi kipindi, na katika hilo jambo ni elimu ya imani, na hakuna elimu ya imani kwa sasa isipokuwa elimu akhiru zaman. Hakuna, kwa sababu ndio elimu pekee inayokufanya ujitambue wewe ni nani, nini unapaswa kufanya. Tunashuhudia Nabii wa Mwenyezi Mungu Yusuf alayhi salam aliishi katika maisha kama yetu, maisha ya kipagani, lakini alitambua kitu gani ambacho anapaswa kufanya kwa wakati aliyokuwa nao, ndio maana hakufanya shirki. Aliishi maisha ya kipagani lakini hakufanya shirki. Mtume sallallahu alaihi wasallam si ameishi maisha ya kipagani pale Maka, hakufanya shirki kwa sababu alikuwa na elimu ya wakati, elimu ya wakati, akajua nini ambacho anapaswa kufanya, ndio maana hakufanya shirki. Nabii Musa alayhi salam naye aliishi katika maisha ya kipagani katika utawala wa Firaun, lakini hakufanya shirki kwa sababu alijua nini ambacho anapaswa kufanya, maana hakufanya shirki. Kwa ndugu zangu, kuna umuhimu mkubwa sana wa kufahamu hii elimu. Epuka kuwa miongoni mwa hawa Waislamu ambao wataingia motoni siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia na wenye kufanyia kazi haya ambayo tunayasikia. Salamu alaikum.